جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuzungumzia masala ya zaka. Masala ya zaka katika Uislamu, na tutaeleza katika zaka hukumu ya zaka na sehemu yake katika Uislamu, alafu tuelezee hikma za kufardishwa zaka katika Uislamu, alafu tuelezee pia vitu ambavyo vatolewa zaka katika Uislamu. Katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wanadamu au katika viumbe vyake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia watu kutofautiana katika tabia, pia akajalia watu kutofautiana katika mali. Tukiangalia wanadamu watafautiana katika tabia zao, pia watafautiana katika pato lao. Na katika kutofautiana katika pato utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba maskini na akaumba matajiri. Na pengine matajiri wataona kwamba kuwa na utajiri ni fadhila wamefadhiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maskini pengine waone kwamba kuwa maskini ni kutwezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akitueleza tabia ya mwanadamu vile ilivyo, akituambia kwamba fa amal insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tupatia tabia za wanadamu vile zilivyo, kwamba pindi akineemeshwa na Mwenyezi Mungu, akipewa mali, huona kwamba Mwenyezi Mungu amemneemesha. Pindi atapokuwa mali yake ni chache au dakhli yake ni chache, huona kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdhili na amemfanya mnyonge. Lakini Uislamu ukaja kukataa nadharia hii ama ideolojia hii kwamba mwenye mali ni mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu na asomali ni asopendwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka maskini na kuweka tajiri, malengo makubwa si kwa ajili ya kumpenda huyu wala kumchukia huyu. Tajiri si kwamba apendwa kwamba amefanywa tajiri, wala maskini sio kwamba amechukiwa ndo akafanywa maskini. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mali ni mtihani kwa wenye mali na umaskini pia ni mtihani kwa wale wenye umaskini. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mali wawe na tabia ya kushukuru. Wawe na tabia ya kushukuru, na akataka kwa wale ambao hakuwapa mali mengi wawe na tabia ya kusubiri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuvunja nadharia kwamba wenye mali ni watu bora, ni watu watukufu. Mwenyezi Mungu akimwambia mtume, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, yasikushangaze ama usibabaishwe na mali yao wala wingi wa watoto wao. Pengine huenda Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mali mengi na kuwapa watoto wengi ni njia na ni ishara ya kwamba ataka kuadhibu kupitia haya mali. Kwa hivyo kama Muislamu, kama tuwe wenye imani ya Kiislamu, tunamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dini yetu, twafaa kuwa na imani kwamba mali ni amana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, Na umaskini pia ni mtihani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasifu katika waja wake wale ambao atawapa mali kisha wawe na tabia ya kutoa katika zile mali zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani kwa wale ambao hawatakuwa na tabia ya kutoa watajifakhiri kwa mali, kama mfano wa Qarun aliposema innama utituhu ala ilmin indi, jifakhiri kwamba mali haya nimeyapata mwenyewe. Na tuwapigia mfano mwingine wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimzungumzia mmoja katika mitume yake alipompatia fadhila akisema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Kwa hivyo hizi ni manhaji mbili kwa watu wema. Akipewa neema husema hizi ni fadhila za Mwenyezi Mungu ili anifanyie mtihani, nashukuru ama nitakufuru. Kwa wale watu wabaya au watu wenye roho mbaya au wasio na imani katika roho zao, wakipata mali husema kama vile alivyosema Qarun kwamba innama utituhu ala ilmin indi. Alafu hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwa wenye mali akisifu kwamba ni watu bora wale ambao watatekeleza nguzo moja katika nguzo za Kiislamu ambao ni zaka, akituambia walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-saili wal mahrum, wale ambao watakuwa na tabia katika mali yao kuwa na fungu maalum kwa wale wenye kuomba au kwa wale ambao hawakuwa na bahati ya kupata mali mengi. Kwa hivyo kama Uislamu umetufundisha sisi kwamba mwanadamu asiwe na tabia ya kujifakhiri pindi atapokuwa na mali, na pia asiwe na tabia ya kujidhili nafsi yake na kujifanya duni pindi atapokosa mali. Alafu Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba katika mali kuna jambo laitwa zaka. Mwanadamu afaa kama Muislamu katika mali yake atoe zaka, na zaka hizi huchukuliwa kwa matajiri baada ya kufikia kiwango fulani pesa zake au mali yake yoyote ambayo anayo, kufikia kiwango fulani ichukuliwa kupewa maskini. Mwenyezi Mungu aliweka malengo, kwa nini tuchukue zaka kwa wenye mali? Katika malengo ya zaka katika mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam akiwaambia, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Mbia chukua katika hawa masahaba zako au katika wafuasi zako, chukua mali yao ili wapate kuwatahirisha. Na kutahirisha ima ni kutahirisha roho. Roho ya mwanadamu siku zote ina tabia ya ubakhili na kupenda kuwa nacho na kukataa kutoa. Pindi mwanadamu atapofundishwa kutoa na kumpea mwenzake na kumsaidia mwenzake, hiyo ni tathhir alqalb. Mwanadamu atatafanywa tathhir ya kusafishwa roho yake na tabia ambazo yeye huwa nazo, tabia za ubakhili. Pia ni tathhir alqalbi ya mwingine yule upande wa pili ambaye atakuwa yuapewa zile zaka kama maskini, atakuwa pewa zaka, na kupewa kwake zaka maskini pia itakuwa ni tathhir ya kalbi yake pia, kwamba yeye ajiona pengine mnyonge na mwenye nacho hampi, pindi ule tajiri amba ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayemruzuku mali atapokuwa na tabia ya kutoa, ataona kwamba huyu alichona mwenye nacho ama huyu mwenye na uwezo ni ndugu yangu na uko tayari kusimama na mimi kunisaidia katika kutoa. Kwa hivyo kuna uchafu wa roho ambao upo kwa mwenye kutoa ambao ni uchafu wa bukhli ndani ya roho yake. Alafu kuna uchafu wa roho ya mwenye kupewa pindi hatapopewa yule albughdh waldhaghina, zile ambazo zitakuwa ndani ya roho yake zitatoka. Alafu nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake kutoa mali kwa mtu mwenye mali, kumwambia atoe mali yake, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo mwenyewe kuwagawanyia waja wake mali sai kila mmoja kiasi yake vile anavyotaka yeye. Mwenyezi Mungu ana uwezo yale mali aliona tajiri akafanya watu wote matajiri duniani, ana uwezo akafanya watu wote maskini duniani, lakini amefanya wengine matajiri wengine maskini ili kufanya kupata kujua na kuwafanyia mtihani wale ambao wenye nacho na kuwafanyia mtihani wale ambao watakuwa hawana kingi. Alafu ukiangalia baada ya kufanya tathhiri roho, pia yale mali ambayo unayapata yahitaji pia kufanywa tathhir, kusafishwa. Kwa hivyo katika kutoa kwako mali kama Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku na amekufungulia milango yake kwamba umekuwa na uwezo na uwezo wa kuweza kusaidia wenzako, Mwenyezi Mungu amekupa ni amana hii.
Na pindi utapotoa yale mali yako kumpatia maskini, hiyo pia inakuwa ni tathhir, ni tathhir almal, yale mali yako ambayo pengine kutakuwa na vitu vidogo vidogo ndani vya uchafu kidogo kidogo, pindi utapokuwa na uwezo wa kutoa na kusaidia maskini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akabariki katika yale mali yako na akayafanya tahara. Alafu nyingine katika hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa, kawaida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitusifia kwamba Iblis ama sheitan ana tabia ya kuamrisha watu ubakhili. Na sisi katika kuletwa kwetu katika maisha yetu ya dunia hapa, kama tumeletwa ni mtihani, Mwenyezi Mungu ametuamrisha mara nyingi na ametunasihi mara nyingi kumwasi sheitani. Na katika njia moja katika mali, sheitani mwanadamu katika tabia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizomuumbia, amemuumba kwamba ni mtu mwenye kupenda mali sana. Ndio Mwenyezi Mungu asema watuhibbuna almala hubban jamma, wapenda mali sana. Kwa hivyo katika kupenda mali kwingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwamba huku kupenda mali ni katika tabia za shetani. Anatufundisha baada ya kupenda kwamba sisi tusitoe. Kadhalika Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i wal munkar. Shetani siku zote pindi utakapokutoa anakuonyesha kwamba wewe utakuwa fakiri na anakuonyesha kwamba wewe utapungukiwa na mali yako. Kama Muislamu twafaa kwanza tumuasi shetani, twafaa tujue kwamba mali ambayo tuko nayo sisi ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni amana, na umaskini si aibu wala utajiri si fadhila, bali zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni mitihani kwa kwetu, na yule ambaye atafaulu ni yule ambaye atakuwa na manhaj ya mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi atapokuwa na mali aseme hadha min fadli rabbi. Na yule ambaye atakuwa na hasara ni yule ambaye atakuwa na manhaj ya Qarun, ambaye akiwa na mali atasema kwamba innama utituhu ala ilmin indi, nimepata kwa ajili ya elimu yangu na juhudi zangu na bidii zangu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie Waislamu wawe na moyo wa kutoa katika mali yao, wawe na moyo wa kusaidiana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wale maskini pia wawe na uwezo wa kuhimili umaskini wao, wajue kwamba hii ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya kuchukiwa na Mwenyezi Mungu ndiyo kukoseshwa mali, bali pengine kule kutokuwa na mali mengi na kujaliwa kuwa na mali ya kiasi ya kutumia kwako na kuwa mhitaji siku zote kwa Mwenyezi Mungu ni kujalia pengine kuwa utakuwa na imani zaidi na utakuwa na Mwenyezi Mungu zaidi. Mwenyezi Mungu atuafikie ya kila khairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله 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 أكبر، لا إله